Umetoa wimbo wa Chaguo Lako, ni wimbo ambao ulikuwa mkubwa, ulifanya vizuri. Unadhani mapokeo ambayo watu waliyapokea ni yale ambayo ulikuwa umeyatarajia watu kuyapokea, ama yamekuwa makubwa, ikaenda kuwa kama surprise kwako, ikakusurprise kutokana na matokeo ambayo umeyapata?
Mimi namshukuru Mungu kwamba ukweli sikutegemea kama itakuwa hivyo, lakini mipango ya Mungu si ya mwanadamu. Wewe unaweza kupanga kushoto, yeye anapanga kulia. Kwa hiyo mimi nimshukuru Mungu kwamba utukufu narudisha kwake. Vile alivyofanya moyo wangu umefarijika, kwa sababu sikutarajia kama nitafahamika, nitakuwa mtu wa namna hii, lakini yeye amependa iwe hivyo. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Na bado kuna nyimbo ambazo zinaendelea kutoka. Sasa hivi na mwezi kama mmoja kuna nyimbo ya albamu ya 4 inaita Heri Wamwitao Bwana, maana watamuona Bwana. Ukiingia YouTube ukiandika Manessa Sanga unauona wimbo, na nyimbo zingine. Toleo la 4 linasema Yesu atulize mioyo ya watu. Watu wengi mioyo inahangaika, wanalia, wanahangaika, waende wapi? Kwenye ndoa wanahangaika. Kama hivi vitu vikitokea namna hii moyo unahangaika, lakini yupo mtuliza upepo. Yuko mtuliza dhoruba. Tuna mambo mengi, mataifa mengi wanalia saa hizi. Hatuna wa kumuita, ni Yesu tu anayeweza kutuliza upepo. Albamu ya pili nasema umepewa mtunze. Kuna watu hawatunzi wake zao, hawatunzi waume zao. Wanahesabia pesa chooni, simu anapokelea bafuni, eti umeoa, kwa nini asishike simu yako mke wako? Kwa hiyo bado nina kibao kingine, albamu ya pili ni cha ndoa. Kwa hiyo niliunganisha pale baada ya kuchagua chagua, watu wakapiga simu, mama sawa ametuchagua lakini tunaishia mlangoni, getini ndio mwisho.
Kwa hiyo mama, wanandoa kuwa na kuwekeana password katika simu si vizuri, si ndio?
Sio nzuri. Kwa nini? Yani wewe vitu vingine vyote umempa. Sasa simu na mnyima ya nini?
Okay, like
Huko tusiende sana, tuko msibani, maana nikiendelea huko yani kwamba wewe umempa mtu simu. Nani umempa, yani Biblia inasema walikuwa wawili, sasa ni mwili mmoja. Hasa simu unaficha ya nini wakati wewe mko mwili mmoja? Yani mwili wako huo huo unakataa kushika vitu vingine. Kwa hiyo kila kitu ni cha wote. Yani hapo mko yuko mmoja sio wawili. Umeona?
Okay. Na kumekuwa na issue ya kwamba waimbaji wa nyimbo za Injili hawapenda. Tungependa kufahamu toka kwako, ushirikiano uko vipi kati yako wewe na waimbaji wengine?
Mimi binafsi mimi hapa siwezi kusema nina uadui na mtu, kwa sababu naongea nao vizuri wote, wakubwa kwa wadogo. Yani huduma yangu waliochangia sana ni waimbaji waliotangulia kwangu. Mimi nilishuka, nikanyenyekea, walivyoelekeza niliwaelewa. Bila hivyo nisingefika. Sasa unaweza namna ulivyojiweka wewe, unaweza ukasikia watu wanasema hivi, alafu na wewe ukaona wako hivyo, lakini wewe shuka alafu uone watu wako hivyo. Mimi naamini kwamba waimbaji inawezekana kuna vitu hivyo, ila mimi kwangu sijaviona, sababu naongea wanao wote, hakuna ambaye siongei naye. Huduma nafanya wakiwa na nafasi ya kusema mama twende wote, tunaenda. Kwa hiyo namna mtu alivyojiweka, kwanza unyenyekevu, utulivu, unapigaje simu, mtu anapopokea, je, yuko mazingira gani?
Na
Anaweza kawa labda amebanwa, rudia kupiga uone kama hata kupokea, kwa sababu mimi nimeanza kuimba nikiwa mtu mzima na nimewatafuta watu umri wao mdogo, lakini walikuwa juu wakanisaidia. Kwa hiyo mimi niseme kwenye eneo hilo, Mungu atusaidie waimbaji. Kwa hiyo ukiona kuna namna yoyote, tafuta sababu ni nini, ingieni, ombeni toba, muendelee na safari. So Biblia inasema msipopatana mtaendaje? Biblia inasema usiposamehe mwenzio hutasamehewa. Kwa hiyo kama waimbaji hawapatani, maana yake msamaha haupo. Kwa hiyo kama yupo ambaye hapatani na mwenzake, ni wakati wa kutengeneza. Tunatakiwa tuwe vizuri na Mungu ili tunaposimama kuimba huna kasoro na mtu. Hivyo.
nashukuru sana kwa muda wako mama.
Amen.